Mbio hizi tunatarajia kufanya tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka huu, mwaka 2021, kisha umbali wa kilomita 21, umbali wa kilomita 10 na umbali wa kilomita 5. Na kwenye mbio hizi tunatarajia kuwa na washiriki zaidi ya 3,000, na katika mbio hizi tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, na atasindikizwa na mawaziri akiwepo waziri wa michezo na utamaduni na waziri wa viwanda na biashara. Vile vile pia kutakuwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, kimkoa na wilaya. Mbio hizi zinatarajiwa kufanyika katika viwanja vya Leaders Club maeneo ya Ada Estate hapa katika wilaya ya Kinondoni. Na lengo kubwa la mbio hizi sisi kama wadau ni kuhamasisha uchangiaji wa fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye matatizo ya ugonjwa wa hydrocephalus ambao kwa Kiswahili unafahamika kama ugonjwa wa kichwa kikubwa, na vile vile pia ugonjwa wa unaitwa spine bifida, ambao huu ni ugonjwa unaotambulika kwa Kiswahili kama mgongo wazi. Lengo letu ni kukusanya fedha za Kitanzania shilingi milioni 1 kwa ajili ya kugharamikia matibabu ya hawa watoto ambao wako katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kitengo cha mifupa. Vile vile pia nilitaka kutoa utaratibu pia wa ushiriki, ambapo gharama za mtu anayetaka kushiriki mbio hizi, kwa wale wanaotaka kukimbia kilomita 21 watalipia shilingi 30,000, kwa wale wanaotaka kukimbia kilomita 10 watalipia shilingi 5,000, I mean 30,000, na wale wanaokimbia kilomita 5 watalipia shilingi 20,000. Tumeweka utaratibu wa kulipia ambapo mtu anaweza akalipia kwa kutumia mitandao ya simu, ambapo tuna namba ya lipa namba na namba hiyo tumeisajili kwa jina la Mr. UK. Namba hiyo ni 5001515, na hii watu wote wanatumia mitandao ya simu wanaweza kulipa. Lakini vile vile pia mtu anaweza akalipia online kwa kutembelea website yetu ya mrukmarathon.run, ambapo pale kuna maelekezo atafata na kujaza taarifa zake za mkimbiaji. Vile vile pia katika mbio hizi tuna zawadi mbalimbali, na zawadi hizi zitajumuisha fedha taslim, ambapo kwa washindi 10 wanaokimbia kilomita 21 kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa 10, kwa upande wa wanaume na wanawake kutakuwepo na zawadi za fedha taslim viwango tofauti. Lakini vile vile pia kwa wale wanaokimbia kilomita 10, kwa wale ambao ni corporate wanakimbia kama vikundi, washindi watatu wa mwanzo watapata zawadi ya vikombe. Lakini pia wale washindi wa mmoja mmoja ambao watakuwa ni top 5 watapata zawadi ya fedha kuanzia mshindi wa kwanza mpaka wa tano. Zawadi nyinginezo ambazo zitaenda pamoja na zawadi ya fedha ni tutakuwepo na medali kama mnavyoziona mezani, lakini vile vile pia tutatoa t-shirt kwa washiriki wote wa mbio zote, hii nikimaanisha mbio za kilomita 21, kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Lakini pia ili kuhakikisha siku yetu inakwenda vizuri na tunaifanya katika viwango vya juu, tutakuwa na burudani kwa ajili ya kuburudisha washiriki na watu ambao watakuja. Burudani hizo tutasindikizwa na bendi yetu mashuhuri ya Malaika Bendi inayoongozwa na Christian Bella. Vile vile tutakuwa na bendi ya Mapacha Watatu ambayo iko chini ya usimamizi wa Jose Mara. Lakini pia tutakuwa na ma DJs ambao ni ma DJ wazuri kwa hapa mjini, na DJ wetu wa kwanza atakuwa DJ Mami akisindikizana na DJ Spa. Kwa taarifa zaidi tuna vipeperushi ambavyo tutavisambaza, lakini vile vile pia mtu akitaka kupata taarifa zaidi kuhusiana na mbio hii anaweza akatembelea katika akaunti zetu za social media, ambapo tuko na akaunti kwenye Instagram, tuna akaunti kwenye Facebook, na vile vile kwa taarifa zaidi unaweza ukatembelea website yetu ya ukmarathon.run.
Mimi jina langu naitwa Saif Abdul, ni event coordinator pamoja na Na coordination ya event tunafanya vitu vingine vya ziada vya operations za event. Pia kuna swala la ukatishaji wa route. Watu wanakimbia, muda mwingine wanaweza wakafupisha njia. Kuepuka haya matatizo na kuyapunguza haya madhara ya watu malalamiko ya kupunguza njia, kuna timing system ambayo inakuja na itatumika katika mbio hizi za Dar Mr. UK Marathon. Timing system hii kwa Tanzania ndio itakuwa ya kipekee. Zingine huwa zinaagizwa kutoka nje, zinakodishwa, lakini hii timing system itakuwa inaweza kuonesha mkimbiaji alipoanzia pale mbio starting, na kule katikati kuna point lazima akanyage kwamba kafika, isome kwamba kapita hapa, alafu kwa time gani na mpaka atakavyorudi. Kwa hiyo all in all, ukiacha hivyo, kuna escort za pikipiki zitakuwa zinafanyika za kuhakikisha kwamba route inakuwa in check, officials tunao wa kutosha. Kwa hiyo hiyo timing system inakupa pia results moja kwa moja. Ukifika uwanjani utakuta namba yako ya bibs pale na jina, utaona na time ambayo umekimbia. Vile vile utaweza kupata picha ambazo zinakuhusu wewe online. Hii system ilivyo ni kwamba kila bib number na jina wanapoenda online zinakuwa zimesoma picha, picha zipo, yani kila mtu atapata access ya kwenda kwenye link ya website kupata picha zake na kuona jinsi gani jambo lilivyoenda. Kwa hiyo technically ni mbio ambayo imejipanga na tutakuwa na usalama wa kutosha kutoka ulinzi wa jeshi la polisi pamoja na usalama barabarani tunao wa kutosha. Na hii mbio kwa ziada ni kwamba tunao viongozi wanakimbia.
Kwa jina naitwa Dr. Juma Magogo Mzimbiri, ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, mgongo pamoja na mishipa ya fahamu. Natokea taasisi ya mifupa MOI, kwa ni Muhimbili MOI. Nashukuru waandaaji wa mbio hizi kwa kutualika na kushirikiana na sisi kama sehemu ya kutoa, wanasema giving back to the community, kwa ajili ya kurejesha tabasamu kwa watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya kichwa kikubwa pamoja na mgongo wazi. Kama nilivyokushasema, kwa Kiingereza tunaita hydrocephalus na spina bifida. Ni tatizo kubwa sana na sehemu kubwa ya sisi wa Afrika na Tanzania tumeathirika kwa kiwango kikubwa. UK Marathon kwa kushirikiana na MOI, kwa sababu wanataka kurejesha tabasamu kwa familia zenye watoto wa namna hii.
Sisi tupo katika kuungana na serikali yetu ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza afya za watoto au afya kwa ujumla. Kwa hiyo tunashukuru sana kampuni ya Mr. UK Agency, Sport Agency kutukaribisha, na sisi tuko tayari kushirikiana nao. Itakapokuwa endelevu na sisi tutakuwa tunafanya, tutakuwa nao moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuko hapa kuungana mkono na wenzetu hao katika kuboresha marathon hii kwa ajili ya kuokoa afya ya watoto.
Kwa majina naitwa Shedrack Tofil, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Mr. UK Electronics. Na mwaka huu tumeamua kuwa masponsa wakubwa katika mbio hii ya Mr. UK Marathon, lakini kikubwa ni ku give back kwa jamii. Tunataka turudishe kwenye jamii kwa sababu sisi kama kampuni tumefanya kazi, kampuni yetu ina miaka 10 sasa. Kwa hiyo katika kuadhimisha miaka 10 ya kampuni katika nchi ya Tanzania, tumeona tusaidie jamii kwa namna ya kipekee. Ndio maana tumeamua kusponsor mbio hizi, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Tukiweka faraja na tabasamu kwa wale watoto, itakuwa pia ni tumeweza kutimiza malengo yetu katika biashara, kwa sababu tunataka tufanye biashara, lakini pia tusaidie jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo hilo ndilo lilikuwa lengo letu, na ndio maana tumekubali.